Angalia ushindi wa bao 4 dhidi ya Fountain haufanani na ushindi wa bao 4 za leo dhidi ya KMC. Leo ni ushindi wa bao 4 na mpira mkubwa sana. Tuliweza kudominate kwa dakika nyingi sana, ukitoa dakika 15 za kipindi cha pili ambacho KMC walionekana kama wanataka kufanya ubishi ubishi hivi, lakini Edwin Charles Balua akaja akapigilia msumari wa mwisho akasambaratisha kabisa, na baada ya hapo Mnyama akaendelea kutawala mpira tukaondoka na ushindi wa mabao 4-0.
Mwanangu anifu mwanangu na
Hii ndio tafsiri halisi ya kwamba kisasi ni haki.
Ya ukiachilia mbali kisasi, lakini sisi malengo yetu ni kwamba sasa hivi hatuhitaji kupoteza mchezo wa aina yoyote ule, kwa sababu ukitazama gap la pointi linatoa matumaini kwamba yoyote anaweza kuwa kinara katika ligi kuu. Kwa hiyo gap ni pointi 2, maana yake ni kwamba tunapaswa kucheza kwa 100% kwa kupata ushindi. Kwa hiyo kinachotusukuma zaidi ni gap la pointi ambalo lipo linatufanya tuendelee kuwa bora zaidi.
Pia kiwango cha Charles Ahoua watu wanazidi kwa sasa hivi tunasaka imekuwa ndio top scorer wa ligi ya Simba. Kwa kweli impact gani ambayo sasa hivi
Ndio top scorer Jean Charles Ahoua, lakini kama haitoshi ndio mchezaji ambaye amechukua tuzo nyingi za ligi kuu ya NBC kwa maana ya mchezaji bora. Sidhani kama kuna mtu ameshachukua tuzo tatu. Jean Charles Ahoua ameshachukua tuzo tatu. Hii haiji bahati mbaya. Katika mechi yenye wachezaji 11 upande huu, 11 upande huu, wachezaji 22 ukijumlisha na watano wanaoingia mabadiliko, wanaoingia sabu, zaidi ya wachezaji 30 katika mchezo mmoja, yeye kuonekana ni bora mara tatu mtawalia ni ishara kwamba Jean Charles Ahoua ana kitu bora kuliko wachezaji wengine. Lakini kama haitoshi, anaisaidia klabu yake. Tazama namna ambavyo anapambana, tazama ambavyo anafunga magoli yenye faida kwa timu. Ni mchezaji ambaye ukimwangalia anaweza asikuvutie sana, lakini ni mchezaji ambaye ana takwimu nzuri za kuvutia, na ndio maana unamuona anaweza kutoa tuzo ya mchezaji bora mara tatu ndani ya kipindi cha muda mfupi.
Na pia rotation ya Simba imezidi kuimarika zaidi, tumeona Omari pia ameingia kwenye channel.
Simba hii kila mtu atacheza. Kama mnakumbuka, niliwahi kusema wakati fulani ya kwamba hii sio ile Simba ya mwalimu kukariri kwamba ni huyu ni yule ni yule ni yule. Hii ni Simba ambayo mwalimu Fadlu anampa nafasi kila mtu. Ni wachezaji wenyewe sasa kufanya homework yao vizuri katika uwanja wa mazoezi. Atakayelemaa uwanja wa mazoezi huyo ataishia kutocheza ndani ya Simba Sports Club. Lazima kila mchezaji aonyeshe mazoezi, lazima kila mchezaji apambane mazoezi. Atakayekuwa bora katika uwanja wa mazoezi lazima mwalimu Fadlu atampa nafasi. Hii leo nani alitegemea katika mechi muhimu kama hii anaingia Omari Omari, mechi yake ya kwanza anaingia Omari Omari, lakini anaingia Hussein Kazi kwenda kuziba pale Kitasa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mwalimu Fadlu ni mwalimu ambaye ana jicho kwa wachezaji wote, wote anawaona, wote anajua viwango vyao na wote anawapa nafasi. Ni jukumu lao wachezaji wa Simba kutumia vema uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kumshawishi mwalimu.
Hivi ni kumbe Desi Steven Mukwala anazidi kutupa surprise. Mtu asifunge lakini anafanya kazi kubwa.
Ya Dese, unajua timu ilivyotengenezwa hivi sasa, mstari wa mbele ule wote ni mstari hatari, na mshambuliaji anakaa pale kwa ajili ya kusaidia mstari wa mbele wa watu wanne kufanya kazi zao kwa wepesi. Ukimwangalia hii leo Dese Mukwala amefanya kazi nyepesi, goli la kwanza likapatikana, akaja akafanya kazi nyepesi ikapatikana penalti. Ule mpira ambao Kapombe anakwenda kuchezewa faulo, alipewa pasi na Steven Desse Mukwala. Kwa ni mshambuliaji ambaye anaifanya kazi yake ipasavyo kule mbele. Ndio maana unaona watu wanaokuja huku nyuma, wanaokuja kumsaidia wote wanapata nafasi hapo.
Hatujamuona Ateba kwenye ile first 11 wala kwenye bench. Watu wanajiuliza.
Mwalimu amempumzisha kidogo, alikuwa hayuko sawa sawa. Kwa mwalimu akasema wacha nimpe nafasi aweze kupona kabisa, waliopo wachukue mkono.
Semaji, kupoteza point kwa mpinzani wenu imemotivate kwa kiasi gani kuona kwamba kila mechi zote mkishinda mnakuwa mabingwa?
Ya imetumotivate kwa sababu inatupa nafasi ya ligi kuwa wazi zaidi. Unajua mkiwa mnashindana alafu kuna mwingine ana pointi nyingi, alafu kwa sababu katika raundi ya kwanza hii inabidi kuwa kuna timu 5, 6 mpaka 7 ambazo zinapigania ubingwa.
Kwa hiyo pointi zikiwa gap pointi 1, pointi 2, 3, inatia matumaini kila mtu ya kupambana. Ligi ikishapinduka raundi ya pili, ndio kuna mwingine anapigania nafasi ya pili, mwingine anapigania tu kwenda michuano ya kimataifa, na wengine wanapigania kubaki ligi kuu. Lakini kwa sasa raundi ya kwanza ligi inafaa kuwa kila mtu anapigania ubingwa. Kwa hiyo ukiangalia msimamo hivi sasa ni kila mtu ana nafasi ya kupigania ubingwa. Kinara nafasi anayo, Simba Sports nafasi anayo, Singida Fountain Gate pia nafasi anayo, Azam na nafasi anayo. Kwa hiyo kila mtu nafasi anayo, na hiyo inaongeza ushindani zaidi katika ligi.